Katika somo letu la leo tutajifunza jinsi ya kumuita jini wa aina yoyote na kumwagiza unavyotaka. Lakini kabla sijaanza, ningependa kutoa tahadhari. Iwapo unajiamini kwamba wewe ni mtu jasiri, basi itakuwa ni vyema endapo utaandika mambo haya katika kitabu au karatasi, maana huenda ukataka kujaribu zoezi hili kwa thibitisho. Upande wa pili, endapo wewe ni muoga, basi video hii unafaa kuitizama tu na usijaribu kabisa lolote utakalojifunza katika somo hili. Sasa kwanza, kuna vitu vitano vya muhimu ambapo ni lazima uwe navyo ili kufanikisha zoezi hili. Na kitu cha kwanza ni mishumaa mitatu. Hapa nazungumzia mshumaa mweupe, mweusi na mwekundu. Mshumaa mweupe na mweusi unawakilisha uwezo huru pamoja na tabia za jini unayetaka kumuita, na wakati mshumaa mwekundu unawakilisha jini mwenyewe. Kitu kingine ni kwamba unafaa kuwa na bakuli leupe ambalo ni la udongo, ambapo utalitumia kuiweka zawadi yake punde atakapokuja jini huyo. Lakini pia kumbuka, bakuli hilo halifai kuwa na maandishi au michoro ya aina yoyote. Kitu cha tatu, utahitaji kuwa na kioo cha kujitizama, ambapo kioo hiki kinafaa kuwa kikubwa, mfano wa karatasi la A4 au zaidi. Kinachofuata ni kiberiti kipya cha mishale ambacho utakitumia kwa kuiwasha mishumaa niliyokuagiza hapo awali. Kitu cha tano, unahitaji kuwa na saa au pete ya aina yoyote, ambapo pete hiyo itatumika kuingiza uhusiano kati yako na jini utakayemuita, maana akija ataingia kwenye pete hiyo. Kumbuka kwamba pete hii unafaa kuwa umeishi nayo kwa muda wa zaidi ya siku 90. Kwa hiyo unapoamua kununua pete mpya, basi hakikisha umeivaa kwa muda wa miezi mitatu kabla kuitumia katika zoezi hili. Sasa endapo umepata vitu hivi vyote vitano, kilichobaki ni kuanza zoezi hili. Hakikisha umeoga vizuri na kuwa msafi pasipo kutumia sabuni ya aina yoyote. Halafu pia kisafishe vizuri chumba unachotaka kutumia. Hakikisha eneo hilo halina usumbufu au kelele ya aina yoyote. Ikiwezekana fanya zoezi hili usiku wakati kila mtu amelala. Ukimaliza kufanya usafi, baadaye utakubidi uzime taa zote zinazowaka katika chumba kile. Sasa kaa chini kabisa kwenye sakafu katikati ya chumba chako. Hakikisha miguu yako umeikunja katika mkao wa X au ukipenda tunauita mkao wa kula. Sasa weka kiberiti chako karibu, chukua kioo chako na ukiweke mbele yako kikutizame. Mishumaa yako mitatu iweke kwenye mpangilio kutoka mkono wa kushoto kwenda kulia. Kumbuka hapa tutaanza na mshumaa mweupe, mwekundu alafu mweusi. Yaani hapo ulipoketi mbele yako kidogo unafata mpangilio wa mishumaa mitatu. Halafu mbele ya mishumaa kidogo kuna kioo. Hakikisha mishumaa yote mitatu inaonekana kwenye kioo. Kinachofuata ni kuchukua kiberiti na kuwasha mishumaa miwili ambapo ni mweupe na mweusi peke yake. Pete itatumika kumnasa jini unayemuita. Kwa hiyo ivae pete hiyo katika kidole utakacho. Sasa nyamaza kimya na utazame kioo hicho huku ukipumua polepole. Chukua mshumaa mweupe kwa mkono wako wa kushoto, halafu una mshumaa mweusi kwa mkono wako wa kulia. Tumia mishumaa hii miwili kuuwasha mshumaa mwekundu uliobaki hapo awali. Na baada ya kuwasha mshumaa huo, irudishe mishumaa hiyo yote miwili uliyoshikilia katika mpangilio. Sasa funga macho na ueleze kimoyomoyo aina ya jini unayemtaka, endapo ni jini wa mapenzi, utajiri au kadhalika. Unapoendelea kuongea mambo hayo kimoyomoyo, utahisi hali tofauti katika mwili wako. Utahisi kabaridi pamoja na joto kwa umbali. Ukiona hivyo, basi kamwe hufai kuogopa, maana hiyo ni njia mojawapo inaonyesha kwamba kuna uwepo wa jini fulani karibu nawe. Kufikia hapo itategemea endapo wewe ulimuita jini wa aina gani. Endapo ulimuita jini wa uharibifu, basi atakutokea akiwa katika umbo la mnyama ambaye hata wewe unamuogopa. Lakini endapo ulimuita jini wa kusaidia au kutengeneza, atakutokea wakati huo katika umbo la paka, lakini baadaye atajipoteza na kujiingiza katika pete yako. Mimi naitwa Nixon Baraza. Endapo utakuwa na swali, maoni au mapendekezo, tafadhali niandikie katika comment section. Mungu akubariki.